Sitaki kuongea sana guys, hivyo ndo hali ilivyo pale Naivasha. Nataka nikuchezee tu some of the clips zenye tumepata ili na wewe pia ujiunge pamoja na Wakenya wengine kuomboleza wale wanafunzi wa Utumishi Girls pale hivyo wenye waliteketea kwa moto, kwa sababu kuna mass conference yenye inaendelea pale hivyo Naivasha, ndo wengine ndo wachukuliwe waende, kila familia iende ikapumzishe mtoto wao. So nataka tu nikuchezee hizo clip upate kuziona, upate kujua, na pia na wewe upate kuomboleza na jamii mzima na Wakenya mzima na dunia mzima, uambie tu may their soul rest in peace, na Mungu ape familia nini, ape familia nguvu. Guys, sina mengi kwa leo kwa sababu ni uchungu na ni huzuni sana.
Majonzi na huzuni, Utumishi shule yangu kateketea kwenye moto. Nakumbuka saa 6:30 ilianza kwa mayowe, ghafla tukazinduka. Wengi wetu walijaribu wawezavyo, walakini moto huo ukashika usukani. Wimbi kuu la majonzi lilitanda mitandaoni nchini Kenya, hata nchi za ng'ambo. Na wazazi walilia kwa uchungu kuwapoteza wana wao kwenye janga sio tarajiwa. Na sisi sote twahuzunika kuwapoteza waliokuwa ni wenzetu, kwa wazazi ni wana wao. Nami pia nawatunuku pole zangu kwa wote mliopatwa na maafa haya makuu. Wale wote walioko hospitalini, afueni ya haraka, sote twawaombea. Taswira mbaya na tena ya huzuni kajengeka kwetu sisi wanafunzi wa Utumishi. Tuungane kwa pamoja na maombi, hasa wakati huu mgumu kwetu sisi. Lililobaki kuwaombea kwa Mola wetu, awalinde wape faraja katika maisha yenu.
It is another unfolding, a great day that we have converged not to merely disperse accolades, but to merge our boundless hearts in honoring the perished souls. To the families and loved ones of those we have lost, there are no words sufficient to ease the profound weight of your grief and pain. Today, my heart breaks alongside yours. We gather not just to mourn, but to honor the precious lives that were taken from us too soon. Their names, their stories, and the joy they brought into the world will never be forgotten. They will forever remain a part of who we are. To our survivors, I fully understand you carry scars that are both visible and invisible, and your journey towards healing is heavy but bearable. Please know that you do not have to carry this burden alone. Besides our unwavering love, your strength is an inspiration. You should not think that you are all alone. We stand with you today, tomorrow, and for all the days ahead, ready to support you in every step of your recovery, physically and mentally, in honor of the departed souls. To our religious leaders and spiritual leaders, our clergy and faith communities, We are so grateful for being anchors of comfort and hope during this moment of deep sorrow, the darkest moment of each and every family that has been a victim. Your guidance, your presence provided a sanctuary for weary souls and deprived minds, reminding us of the enduring proof of faith, grace, and community when our hearts are most broken.
Today, we gather with heavy hearts to honor and remember the 16 beautiful souls whose lives were tragically cut short in the devastating fire that struck our school. This day of sorrow, reflection, and remembrance, a day when we came together not only to mourn, but also to celebrate lives that touched our lives and reached our community. As students, we have lost more than classmates, we have lost sisters, we have lost friends, study partners, teammates, and companions who shared our dreams, our laughter, and our hopes for the future.